Meneja wa Yanga kama unavyomuona ana furaha, ubingwa. Hizo ni furaha, shamra shamra za ubingwa hizo. Walter, msimu wako wa kwanza Yanga mnafanikiwa kuchukua ubingwa, ni furaha kiasi gani?
Kwa kweli haielezeki. Haielezeki, na hii inatokana na vitu vingi sana ambavyo vimefanyika nyuma ya pazia, kuanzia kwa uongozi, technical bench, kuanzia kwa uongozi, technical bench, usishike, usishike. Technical bench, lakini wachezaji, kila mtu ambaye amekuwa nyuma ya Yanga amefanya kazi kwa nguvu sana kufikia mafanikio haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho ametubariki kwa maana ya kutetea ubingwa wetu. Focus inahamia kwenye mashindano mengine ambayo tupo kwa maana ya Confederation pamoja na Azam Sports Federation. Kwa hiyo hii ni milestone kubwa sana. Tunaamini kwa hichi ambacho kinafanyika kinaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Yanga wamejipanga, na inshallah tunaenda kuwa moja ya klabu bora sana Tanzania, Afrika, who knows in the world.
Game ilivyoanza wengi walikuwa wanaona kama hii ni game ambayo Yanga anaenda kutangaza ubingwa kirahisi. Mambo yakawa tofauti. Unadhani nini kilitokea?
Kilichotokea ni ubora ambao wamekuwa nao Dodoma pia, na sisi kutokuwa makini kuweza kucapitalize kwenye nafasi ambazo tumezipata, lakini nadhani technical bench iliona hiyo ikafanya mabadiliko ambayo yamekuwa chachu ya sisi kuweza kurudi na kuweza kushinda. Kwa hiyo hongera kwao na party ndio kwanza inaanza.
Morrison anaonekana kufanyiwa sabu kama akawa hataki hivi, baadaye ikatumika nguvu. Nini kilikuwa kinaendelea hapa?
Inatokea kawaida kwenye football kwa sababu alikuwa anautaka mchezo, alikuwa anataka, anaona ana mchango, lakini mwisho wa siku technical bench ndio wana final say ya kusema nani awepo nani asiwepo kulingana na kile ambacho wamekiona. Umeona watu ambao wamekuja kuchukua nafasi yako wameweza kufanya vizuri, na sasa hivi tuko wote hapa tuna celebrate.
Shukrani sana.
Shukrani.